Mwangalie vile anavyonitolea macho, ananitolea utasema mtu wa maana, kumbe amekaa na mzengea zengea bi mkubwa wangu. Sasa sikiliza nikwambie, bibi mkubwa wangu sio mke wako, ana mume wake, na mwache kucheza michezo ya kitoto. Nimewashtukia sana huku nyumbani na nimekuona kwa muda mrefu ukiwa unamwangalia mama kwa matamanio. Yule ni mzee wewe. Sikiliza nikwambie, kama unataka mbio nenda kakimbizane na vijana huko, lakini achana na mama yangu. Mambo ya kukimbizana na mama yangu na kuanza kumfatafata kiajabu ajabu, aisee, hayo mambo sitaki. Sitaki, nitakuja kukung'oa meno. Umesikia we Baso? Sikujui wala hunijui, na sielewi ni kwa sababu gani mama amekuleta hapa. Naona mnacheza michezo ya kutekenyana tekenyana hapa. Nisiikute hiyo michezo, niangalie mimi, halafu uje ulete tu ujinga. Nitakufumua we kijana mpaka ushike adabu. Wacha hiyo michezo ya utakataka wewe. Unaniangalia nini? Kijana mdogo paramia wazee.
Mama yako mwenyewe kataka mama yako mwenyewe, ndio maana alikuwa ananiita, yani yeye mwenyewe ndo kaanza kunidarasa na mimi nikamdarasa. Sikiliza nikwambie, utake usitake, mimi ndo ba mdogo, ndo ishafika tena, na mama yako mwenyewe kashanichagua. Yule bibi anaonekana miemko bado ipo, na ndio maana kanitaka miibaso. We mtoto wake kaa pembeni, unaingiliaje mahusiano ya mamako eh? Mimi ndo dogodogo ninayechukua kiwango cha hali ya juu, ninacheza mpira kama Ronaldo, ninapiga pasi ndefu kama Messi. We tulia wewe eh? Unataka mdogo wako ama unataka nini? Maanake yule mamako anaonekana kama kazimika na mimi, na ndio maana nimekuja na ndevu. Nilijua kabisa mamako atapenda ndevu. Unafikiri mimi sikujua? Nililijua hilo. Na yule mama anavyoonekana, yani kaingia mitaa 18 mwenyewe bila hata kutumia nguvu. Yaani hapa kiulaini tunajiteremkia. Babako mwenyewe kakaa ofisini kajipinda, mzee wa watu kibiongo kimemtoka. Mimi mwachi mwacha mwachu ngachwa taratibu na kiulaini ba mdogo.
Wewe, hebu subiri wewe, mwenye pua kama tarumbeta ya kukopa. Nini? Yaani mamangu kazimika kwako wewe? Sikiliza nikwambie wewe, wacha kujidanganya mamangu mimi namjua yule moto wa kifuu wewe. Paruparu, ndevu gani hizo? Hizo ndevu hata ng'ombe mwenyewe si anazo, beberu anazo na hazina kazi yoyote. Sasa sikiliza nikwambie, nikikukuta umeweka au madole yako kama kichwa cha nyoka kwa mamangu, nakwambia nitakufumua na utanijua Bili ni nani. Macho yake yalivyomtoka vile, utasema vidonda, vidonda ambavyo vimekataa kupona. Alafu unataka kuniambia nini ha? Sikia, utasema ungo antena ndo uwe uje uwe na mamangu, hata kuoga hujajua, alafu uje uwe na mamangu. Eti babdogo, babdogo gani wewe? Babdogo kiraka, babdogo gani wewe? Mwangalie babdogo, kichwa kiburuto. Ndo unataka yani uje unichanganye mimi eh? Sikiliza nikwambie Baso, we jiondoke tu. Nafanya kilichokuwa kimekuleta hapa, achana nayo mambo mengine haya.
Malaika, nakupenda malaika, wewe malaika. Sikiliza namna ambavyo namuita mama yako huko, ni malkia malaika. Baba yako ameshawahi kumwimbia hivyo. Mimi Baso naimba na koromeo ambalo lina viwango vya hali ya juu kabisa vya kumtoa nyoka pangoni. Mama yako anakuja tu mwenyewe, malaika wangu. Utaona mamako namna anavyokuja akikimbia, namna ambavyo amezimika na Baso, kijana mdogo mtanashati, ana mtanange wake hapo akiutikisa tikisa mtanange, akapiga mashuti ya hapa na pale, yani dunda mpira unadunda unadunda, alafu kisha unaingia kwenye goli, unafunga goli, go go. Mtoto mwingine nakwambia katakuja kabebi nga, nga. Utamsaidia kubeba mdogo wako mgongoni. Naona unataka kumbeba mdogo wako mgongoni na basi wala hata sina shaka, najua kabisa utambeba vizuri, na najua hapa mtoto wangu atalelewa vizuri. Yule bibi mimi nakwambia, Baso shabaha zangu hazimkosi mtu, ni ti ta, nimefumua kila kitu.
We nahisi hicho kichwa kinapata moto, nahisi unakaribia kuchanganyikiwa wewe, na nikiendelea kukaa hapa na bishana na we kichaa, nitapata shida bure. Nikukute kwa mama yangu, malaika gani? Mwangalie uso ulivyo mkakamaa, utasema kisigino ambacho hakijawahi kuoshwa miaka 30. Unataka kusema nini wewe? Cheza na mimi, usicheze na vitu vingine, nitakung'aa nikupatie vizawadi vya virusi. Unajua kabisa nikikung'aa huna mahali popote utaenda kushtaki bwana, takuwa nishakung'ata. Kuna sehemu yoyote utakaoenda kusema, na bora ung'atwe na mbu 10,000 kuliko nikung'ate mimi. Hautaka upone na utakuwa unakula dawa kama mimi siku zote. Kaa mbali na mimi Baso, usicheze na mimi. Kichwa changu kimefyatuka kweli kweli. Mwangalie vile na shingo yake, shingo ndefu, utasema twiga aliyepoteza njia. We vipi bwana? Usitake nikukanyage hiyo midole nitoe mafuta yote yaliyoko huko, usinyaze vidole sasa hivi. Punda wa kampuni we. Yorin, vipi mbona umenisimamia hapo? Sijaelewa ni kitu gani ambacho umekuja kukifata. Yorin, Nimekwambia niandalie chai uniletee, ama basi mwambie Pendo aweze kuniletea chai, kwa sababu nilikwambia hivyo kwa sababu Pendo leo ana kazi nzito na nyingi za kuweza kufanya. Kwa hiyo wewe unaweza ukafanya kitu hiko tu kimoja cha kuniletea chai, lakini umekuja unakaa hapa unanitizama. Sasa nikuelewe vipi wakati unaniona mimi hapa niko busy nafanya kazi, ama unataka mimi niende huko jikoni mwenyewe nikachukue kazi? Sasa kutakuwa kuna maana gani wewe kuweza kukuajiri kama secretary? Unatakiwa ufanye kazi yako ikamilike vizuri na uweze kufanya kazi ambayo italeta mvuto kwa bosi wako. Kama unijali mimi bosi wako, unategemea nani mwingine ambaye utakayemjali hapo ofisini? Jorin, please, nilikuajiri ili uweze kuhudumia kampuni na uweze kunihudumia mimi bosi wako. Sikukuweka tu pale kwa sababu nilitaka kukuona pale. No, wewe sio pambo. Ni
Sorry boss, nakuelewa bosi. Nilikuja kuuliza ni chai ya namna gani ambayo unataka. Ni tangawizi, ni chai na mdalasini, ni chai ambayo haina viungo, ama ni chai gani ambayo unataka? Local tea ama ni hii tea nyingine, ama green tea? Ni tea gani ambayo unataka? Na bosi, kwa sababu kila wakati huwaga unachanganya, hunywi chai aina moja. Wakati mwingine huwa unakunywa green tea, wakati mwingine huwa unakunywa local tea, wakati mwingine huwa unakunywa international tea. Kwa hiyo sijaelewa boss. Na pia ni kitafuno aina gani ambacho unapenda leo kula? Ni jicho la ng'ombe lililokaangwa ama unataka kitu gani boss? Ama scramble egg?
huo muda ambao umekaa hapa unajiumauma, ulitakiwa ujue kwamba mimi majira ya saa 4 natakiwa kwenye kikao. Sina muda wa kukaa hapa muda mzima eti unakaa unaniuliza ni chai gani. Kuna chai ya aina gani? Umeleta ipi ambayo mimi nimekataa kunywa? Umeleta maziwa? Umeleta hiyo green tea? Umeleta local tea? Ama umeleta kitu gani? Una kazi ya kuniambia jicho la ng'ombe, jicho la mbuzi, hata la kwako pia ikiwezekana basi weka ulete. Kwa sababu naona hapa ofisini sasa hivi kila mtu anajipangia mambo yake ambayo anayataka. Ninachokitaka mimi ni nyinyi muweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na muweze kufanya kile ambacho mimi nimewatuma. Hii ni kampuni yangu, sio kampuni yenu. Sio kwamba mnafanya kile kitu ambacho unakitaka. Unakuja kazini kwanza kwa kuchelewa. Nimepita pale mida saa ngapi? Sijakukuta. Ulikuwa hujafika kazini. Hujaniambia kitu chochote. What do you expect? Hili ni shamba la bibi, kwamba kila mtu anajiamulia sasa. Sasa hivi ndo naamua naenda kazini, yule fala mzee mzee atakuwa sasa hivi hana chochote cha kunifanya. Kuanzia sasa hivi kutakuwa na warning letter. Mama, nilikuwa nimekuja kukuaga, nitakwenda safari, na hii safari ni safari ya kiofisi. Wamenipangia miezi 4, nitakuwa nje ya nchi. Kwa hiyo sijajua kama itakuwa ni hiyo miezi 4 ama wataniongezea zaidi, lakini na mke wangu naye aliaga, akaniambia kwamba anataka kwenda nyumbani kwao, anataka akapumzike kidogo. Nikamwambia hakuna shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja nikae hapa niongee na wewe mama, kwa sababu katika hii nyumba utabaki wewe, na nimeonelea ni vizuri Chiku akabaki, kwa sababu wakati mimi sipo hapa anaweza akawa anakujali zaidi, na chochote kikitokea, namba yangu ya simu mama unayo, utaniandikia kwenye WhatsApp, nitakuachia simu ambayo unaweza kuniandikia kwenye WhatsApp, kwa sababu nitakuwa sipatikani kwa simu mpaka nikupigie mimi, na nitakupigia kwa namba nyingine kabisa tofauti na hiyo. Na pia nataka mama,
Sebastian, Sebastian, nilikwambiaje? Huyu mwanamke sio mwanamke anayekufaa. Mwanamke anayekufaa huwezi ukawa unaondoka katika nyumba unaenda kushughulika na kazi baba yangu, alafu yeye na yeye akapanga kuondoka. Huyo sio mwanamke. Ina maana yeye alitakiwa kae hapa aanze kutuangalia sisi, tutakula nini, tutaishi vipi, umeme tutanunuaje, TV tutalipiaje, na vitu vingine vya humu ndani. Sio yeye aanze kuondoka eti anaaga anaenda kwao kufanya nini? Si alishaolewa kwao, si walikubali wakamleta hapa? Akae hapa aionje joto ya jiwe. Na mimi sitaki eti nianze kuonekana oh, eti ni mbaya, anaondoka anaenda kwa kufanya nini? Kufanya yaani anaenda kumtangaza kwao kwamba mimi ni mbaya, siwezi kukaa naye vizuri. Sebastian, mimi ni mtu mzima na nimewaza nikalifikiria hilo kwa umakini zaidi, kwa umakini.
Mama, sikiliza nikwambie, kwenda kwao ni kawaida. Yawezekana kuna kitu ambacho kinamchosha ama hataki kuzungumza na sisi. Anaona akienda nyumbani kwao labda anaweza akawa ameponyeka nafsi. Mimi sioni haja ya sisi kukaa hapa na kuanza kujadili safari ya mke wangu ambaye anaenda nyumbani kwao. Hilo ni jambo la kawaida. Mama, hata wewe ulivyochoka nyumbani kwako, ulikuja hapa nyumbani ili uweze kubadilisha mazingira na tuweze kukaa sote. Na sidhani mamangu una ubaya wa hivyo mpaka akakae aanze kuwaelezea watu wa kwao kuhusiana na we mama yangu. Mimi nakujua ni mama ambaye ni bora. Kama umeweza kunilea mimi jinsi ambavyo upo, ina maana hata mke wangu unaweza kumlea. Mama kukasirika na kuzungumza, hilo ni jambo la kawaida tu ambalo mtoto yoyote analielewa. Kwa hiyo mamangu, mimi sioni ubaya. Labda kama kuna tatizo lingine uniambie. Bill zote nitakuwa nalipa, hakuna shida.
Sasa Sebastian, kama ulishapanga na mke wako, kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuja kuniambia? Kulikuwa kuna haja ni wewe kuamka tu asubuhi, wewe ukaenda na hizo shughuli zako. Najua kwa sababu gani umemwondoa mke wako hapa. Unaogopa kwamba mama yako atamnyanyasa, mama yako atamtesa, mama yako atampigia kelele. Lakini unataka nimpigie nani kelele? Yeye ndo anatakiwa akae hapa nyumbani akujali, apike huku na kule, wala hata huo muda ana muda wa kutembea tu, atembee huku atembee kule. Yaani yeye, wacha ninyamaze. Haya Baba Sebastian, umemtoa mke wako kinyemela, nimeelewa. Mimi ni mtu mzima. Majaribu ni msingi, majaribu ni mpango, majaribu mtu mwingine anakuletea tu majaribu. Haya baba, safari njema mwanangu, mwanangu, safari njema. Lakini huyu mke wako sijamkubali hata kidogo. Samani, nilikuwa nimekuja niweze kuchukua vitu vyangu vile vilivyobakia. Nilikuwa nimebakiza vitu vichache kule store. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuzungumza na wewe ili niweze kuvitoa. Na pia nimekuletea ule mkataba. Na nashukuru sana kwa kuweza kufanya deal zetu zikaweza kukamilika haraka. Naamini kwamba utafanya biashara nzuri hapa nilipokuachia. Na pia mambo yataenda mazuri kwa upande wako, kwa sababu kwa upande wangu mimi naona hii biashara haikuniendea vizuri kabisa. Ilinikatisha tamaa hata kupata nguvu ya kufanya biashara nyingine. Nilikuwa naona biashara kama ni rahisi sana, lakini nilipoingia katika biashara hii nimeona ugumu wake na nimeona namna ambavyo unatakiwa upambane ili uweze kufika mahali. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuweza kuendelea. Naomba nitoe vitu vyangu na niweze kutoka. Nakushukuru sana kwa kila kitu. Ah, Debora, wala hata usijali. Mie nakuelewa, tena nakuelewa sana. Mie mwenyewe napambana. Mwenzangu napambana. Na mwaga mafuta huku ya upako, na mwaga mabibilia, na mwaga makila kitu. Ili mradi tu kama hii fremu imetiwa kijidudu kiweze kuondoka. Sikiliza nikwambie, yaani mie napambana mpaka jasho la shingo. Wakati mwingine waingia vichaa. Sasa nitafanyaje? Nikiona biashara nami yanishinda, na mi itabidi nimuuzie mtu, na mie nisogee mbele, nitafute kitu kingine. Lakini nikwambie kitu Debo, maisha ni kupambana na kutokukata tamaa. Utapata chochote kile katika maisha yako. Kama hujaandikiwa kuuza nguo, huwezi uza nguo. Kwa hiyo wala hata usijali. Mie nakuelewa, store waweza ingia, ni kama nyumbani kwako, wala hata sina shida. Umesikia Debo? Uwe na maisha.